Naam, mpenzi mtazamaji wa Jugo Media na St. Joseph Cathedral Online TV, tunakukaribisha. Tumerudi tena katika kipindi chetu cha Kanisa Magazetini baada ya kupita katika msukosuko wa kipindi hiki cha janga la corona, na ambapo bado linaendelea kushambulia kwa kasi, bado tunazidi kuzingatia na kujikinga, ha? Au sio?
Mm.
Wasitushangae leo tuko hivi, tunazingatia maelekezo ya wizara, tuvae barakoa.
Hatutaki barakoa. Mm.
Basi ndivyo ninapokukaribisha nikiwa Daniel Anton Lingwentu pamoja na mwenzangu, na siku ya leo tunaendelea kukuletea uchambuzi wa magazeti ya Kiongozi pamoja na Tumaini Letu.
Dismas Moses.
Na katika Kiongozi zipo habari kemkem. Kwako Tumaini, waweza kutujuza kidogo?
Na kwangu katika upande wa gazeti la Tumaini Letu kurasa za mbele, ikianza bila kupepesa macho, habari kubwa kabisa nasema Kenya kujaribisha tiba ya COVID-19. Habari inatoka kurasa wa 4, na hapa pia kuna habari picha inayoonyesha dawa za mitishamba aina ya COVID Organics CVO inayotengenezwa nchini Madagascar inayodaiwa kuwa na uwezo wa kutibu ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya corona.
Ndio. Naam, na hiyo dawa nasikia bwana mkuu wa nchi juzi alisema bwana nimeshaagiza ndege kabeba ije huko.
Katuma dege limeenda kubeba huku. Kwa hiyo tusubiri safari hii, muda sio mrefu mambo yatakuwa mazuri hapa.
Tumuombe Mungu pia alisema, alisisitiza.
Muhimu. Naam. Na pia kuna habari nyingine inayosema masihara mishahara ilipwe hata kama kuna corona, anasema maaskofu hao. Habari inatoka kurasa wa 6. Naam, na kuna habari nyingine ukurasa wa 4 inasema askofu watoa hofu waamini.
Kazi.
Nataka kufahamu kuhusu dini, jipatie gazeti la Tumaini Letu.
Tumaini Letu.
Naam. Na pia habari nyingine inasema vyama vya ushirika 3348 vyafutwa. Habari inatoka kurasa wa 2, na nikikamilisha ukurasa wa 9 na wa 10 unasema fahamu siri chimbuko tokeo la Bikira Maria Fatima. Hii ni gazeti la Tumaini Letu.
Na wakikumbuka hilo Fatima, wakumbuke pia hichi ni kipindi cha mwezi wa Mama Bikira Maria.
Vipi kwako kwenye gazeti? Mwezi wa 5, mama, mwezi wa mama huu.
Kwa tumuombe mama, nchi ilikabidhiwa kwa mama hii. Kwa tumuombe mama pia tusaidie katika janga hili.
Naam.
Huku kwenye Kiongozi tunazo habari nyingi sana, na nikianza habari ya kwanza kabisa ukurasa wa 5 ambayo inasema kifo cha Profesa Pereka kilete mapinduzi ya weledi, uadilifu kwa wanataaluma. Lakini ukurasa wa 4 wa gazeti la Kiongozi nao wasema Tanzania yashikwa na simanzi, vifo mfululizo vya vigogo. Aisee, ilikuwa ni hofu kidogo kwa Tanzania,
Wameanza, unajua watu wakubwa hawa.
ila tumuombe Mungu na awapumzishe kwa amani wote ambao walifariki.
Tuzidi kumwomba Mungu. Amina.
Lakini pia habari nyingine ambayo imeshika gazeti hili la Kiongozi hapa mbele kabisa inasema kwamba janga la corona TZ ijifunze, iwekeze kwenye sekta ya afya kuweza kupambana na magonjwa ya mlipuko, ilinde mahusiano ya kimataifa kwa maslahi ya uchumi baada ya corona. Habari kamili ukurasa wa 3. Habari nyingine tunayo ukurasa wa 4 yasema maaskofu Kenya waomba uwazi kuhusu mfuko wa fedha kwa ajili ya COVID-19. Habari kamili ukurasa wa 2. Habari ukurasa wa 2 tena yasema kwamba Papa ataka utu, heshima, haki za wafanyakazi zilindwe. Habari kamili ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Kiongozi. Lakini pia habari ya mwisho ambayo inakamilishia kurasa yangu ya mbele kabisa ya gazeti hili la Kiongozi yasema corona yahofiwa kubadilisha utaratibu wanafunzi kujiunga kidato cha 5. Habari kamili ukurasa wa 5. Na habari picha yasema msimamizi wa utume wa jimbo Katoliki Kahama, Askofu Ludovic Minde wa jimbo Katoliki Moshi anaonekana hapa akisali sala ya kuwasimika viongozi wa baraza la walei wa parokia na jimbo la Kahama katika misa takatifu iliyofanyika kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Karoli Lwanga parokia ya Kahama mjini huko. Basi picha habari picha hapa inaonyesha hapa na tunaona hapa baba Askofu Ludovic Minde hapa yuko kwenye barakoa
Hata ministranti pembeni naona
na shemasi huko, mashemasi pembeni wako nao kwenye barakoa na sisi hapa tupo kwenye barakoa ndo mapambano dhidi ya corona haya.
wana barakoa kwenye barakoa. Naam.
Vaa barakoa yako bwana. Basi ndipo ambapo nakamilisha kurasa mbele ya gazeti la Kiongozi. Michezo Wanasemaje huko Tumaini Letu?
Na tukipita kwenye kurasa za nyuma huku upande wa michezo katika gazeti langu la Tumaini Letu, habari kubwa kabisa inaniambia Ambokile Adolola TP Mazembe.
Ndio. Naam.
Ambokile huyu ni mchezaji aliyetoka Mbeya City na amefika pale TP Mazembe na muda mrefu, lakini anahimiza Watanzania mumuombee, maana bado hajapata namba.
Si.
Anaendelea tu kusugua benchi.
Na nasikia saizi kuna nani kidogo zinaendelea endelea tashwishi zisizoeleweka kwamba bwana Meddie Kagere nasikia wanamsikia sikia huko TP Mazembe wanajaribu kutangaza dau.
Anakaribia kwenda huko. Sasa inabidi naye akaze msuri bwana apate namba.
Na nani yule mwingine anamuita Mkude nani?
Mkude.
Mkude Simba.
Mkude.
No, eti Mkude Simba sio. Huyo mtani Tom, wanaita nani yule?
Huyo ni Mkude bwana, kutokea Simba pale.
Ah, okay. Ndio.
Pia na habari nyingine inayoniambia Sure Boy amficha baba yake.
Nini tena?
Huyu Abubakar Salum Abubakar anamficha nini tena baba yake? Sure Boy, mchezaji wa timu ya Azam.
Nafikiri Tumaini Letu anatueleza vizuri sana.
Tumaini Letu anakueleza vizuri ukijipatia gazeti lako. Vipi kwako kwenye michezo? Alisema
Sema natamani bwana.
anaangalia angalia anafanya fanya utaratibu, siku sio nyingi tunarudi pale Simba.
Tunaweza tukarudi pale. Sio una hapa hapa bingwa Simba hivi hivi.
Mambo gani bwana?
Basi mambo ndio yanavyoenda hivyo, na habari nyingine inasema kwamba BMT TFF majaribuni. Ukitaka kujua ni nini majaribu yanawakumba bwana, pesa bwana, pesa. Vilabu vinaanza kuishiwa pesa. Pesa zinaanza kupungua. TFF huko mambo. Soma gazeti la Kiongozi utajua vizuri. Na habari ya mwisho inayotufungia hapa katika zile simulizi za babu huku nyuma ukurasa wa michezo, inakwambia kwamba majivuno ni sumu kwa wanakwaya. Habari kamili wewe jipatie gazeti la Kiongozi uweza kujua kabisa. Basi hivyo ndivyo ambavyo siku ya leo tunakamilisha kipindi chetu cha Kanisa Magazetini. Ulikuwa nami Daniel Anton Lingwentu pamoja na
Dismas Moses nikikukumbusha ku like, kusubscribe, kucomment na kushare.
kabisa, na wasisahau kabisa na baada ya hapo pia tukukumbushe bwana, tuwakumbushe bwana, tumemaliza kipindi, sanitizer muhimu.
Muhimu bwana, magazeti imeshika sijui huko.
Tunashika sanitizer bwana, upata sanitizer kidogo.
Naam.
Sanitizer muhimu. Muhimu sanitizer. Siku hizi tunatembea sanitizer zetu koni.
Naruhusiwa ku
Tukimaliza sio usoni bwana, mikononi. Tukimaliza aka tunapiga sanitizer. Unakula barakoa. Maisha yanaenda, tunamuomba Mungu. Basi tuwashukuru, tukutane tena wiki ijayo.